Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hurairah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunakianza kitabu 10 asbabin lilwiqayati min as-sihri wal ain, sababu 10 za kujikinga kutokamana na uchawi na vijicho. Asbabi 10 ambazo huwa ni kinga za kujikingia uchawi na vijicho. Anasema Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin hafidhahum Allah Ta'ala, anasema bismillahir rahmanir rahim, muqaddima, utangulizi. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki Allah, Mola wa walimwengu wote. Wassalatu wassalamu, na sala na salamu, ala abdillahi wa rasulih, ziwe juu ya mja wa Allah na mtume wake, wa khalilihi, na kipenzi chake, nabiyina Muhammadin, nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ala alihi, na juu ya ali zake, wa ashabihi, na sahaba zake, ajma'ina, kwa pamoja. Anasema amma ba'du, ama baada ya yaliyokwishapita, yaliyopita hapo ni kumhimidi Allah, kumsalia mtume na kumtakia salamu yeye na ali zake na sahaba zake. Amma ba'du, ama baada ya yaliyokwishapita katika alhamdulillah, salatu ala nabii, fa inna hadhihi alhayata ad-dunya daru imtihanin wa ibtila'in, hakika maisha haya ya dunia daru imtihan, ni nyumba ya mtihani. Dunia ni nyumba ya mtihani, wa ibtila'in, na matatizo. Wama min 'abdin fi hadhihi alhayati, na wala hakuna mja yeyote katika maisha haya ya kidunia, illa wa huwa mubtala, isipokuwa atakuwa ni mwenye kutahiniwa. Fayubtala taratan birrakhai, hutahiniwa baadhi ya wakati kwa maisha mazuri, akatahiniwa kwa kufunguliwa maisha mazuri. Wa ni'mati, akatahiniwa kwa kupewa neema. Amepewa neema, anatahiniwa na Mola wake, anaangaliwa na anatazama. Wayubtala taratan, na hutahiniwa kwa mara nyingine, bishiddati wan niqma, kwa shida na matatizo. Fahuwa urwatun lilbalai, hivyo mwanaadam ni sehemu ya kupewa mitihani. Fi hadhaini albabaini, katika milango miwili hii.
Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka katika Qur'ani katika suratul Anbiya aya 35. Anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, hakika kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Kila nafsi. Ulama wanasema wa hadha yashmalu sa'ira nufusi al-khalaiq, hili limezikusanya nafsi zote za viumbe, kwamba kila nafsi imekusanyika kwenye hili, nafsi zote, kwamba nafsi zote zitayaonja mauti, na kwamba mauti kwa wao yatakuwa ni mithili ya bilauri. Wa inna hadha ka'su la budda min shurbi, kunywea kupitia bilauri hii ni lazima, kila mtu atakunywa kupitia hii bilauri. Wa in tala bil abdi al mada, hata kama muda kwa mja utarefuka. Wa umira sinina, hata kama atapewa umri wa miaka mingi, muda wa kuwa ana kitu kinaitwa nafsi, basi ataonja uchungu wa kumshukia mauti, roho yake itafarikiana na mwili wake. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan, wanabluukum, na tutakupeni majaribu, tutakutieni majaribuni, bisharri wal khairi, kwa mambo ya shari tutawajaribu, kadhalika na kwa mambo ya kheri tutakutieni katika misukosuko ya utajiri, tunawatahini. Tutakutieni katika misukosuko ya ufakiri, tunawatahini. Fitnatan, ikiwa ni mtihani. Tutakupeni vyeo na wengine tutawavisha vazi la udhalili, tunawatahini. Kwa maana tutawatahini kwa namna mbalimbali za neema na kwa namna mbalimbali za matatizo, tutawatahini. Maradhi, siha, atawatahini Allah ili awapime na awajue ni akina nani watakaotenda mazuri. Wa ilaina turjauna, na kwetu sisi mtarejeshwa, mtarejeshwa kwetu, na sisi tutakulipeni kwa matendo yenu. Kama mlitenda kheri mtalipwa kheri, kama mlitenda shari mtalipwa shari. Anasema Sheikh, thumma ila Allah subhanahu wa ta'ala almarji'u wal ma'ab, kisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kwenye marejeo. Almarji'u wal ma'ab ni marejeo, ma'ab ni marji' na marji' ni ma'ab. Kwa ni neno lina maana moja, maneno mawili yana maana moja. Thumma ila Allah, kisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala almarji'u wal ma'ab, ndiko kwenye marejeo na maishilizio, kama alivyosema Allah katika suratul Najmi aya 31, liyajziya alladhina asa'u bima amilu wayajziya alladhina ahsanu bilhusna, ili aende kuwalipa alladhina asa'u, wale waliofanya makosa, bima amilu, kwa mujibu wa yale walioyafanya, ima ni ukafiri wameufanya au maasia mengine yaliyo chini ya ukafiri katika matendo ya shari, aende akawalipe siku ya Kiyama kwa yale walioyatenda.
Wayajzia alladhina ahsanu, na akawalipe Allah subhanahu wa ta'ala wale waliofanya ihsani, ahsanu, waliofanya ihsani, yani katika ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwabudu Allah kwa ikhlasi ya hali ya juu, kana kwamba wanamuona subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wakafanya ihsani kuwafanyia viumbe waja wa Allah kwa aina mbalimbali za manfaa, pia hawa aende akawalipe siku ya Kiyama. Wayajzia alladhina ahsanu, na akawalipe wale waliofanya ihsani, kwa maana yake pana, kwa maana ihsani katika ibada za Allah na ihsani kuwafanyia waja wa Allah. Bilhusna, aende kuwalipa husna. Wanasema husna hii ni sifa limausufin mahdhuf taqdiruhu bilmathubati alhusna. Wayajzia alladhina ahsanu, na aende akawalipe wale waliofanya ihsani kwa malipo yaliyokuwa mazuri sana, bilhusna au bilhalati alhasana, kwa hali iliyokuwa nzuri. Atawalipa wale waliofanya ihsani kwa hali nzuri duniani na akhera. Hizi aya zinajulisha ya kwamba mwanadamu Muislamu na asiyekuwa Muislamu urdhatun lilbala, ni sehemu ya mtihani katika dunia. Kwenye milango yake miwili atatahiniwa kwenye kheri, atatahiniwa kadhalika katika mlango wa shari. Sote sisi ni watu wa mitihani. Anasema fa amma almu'minu, ama muislamu, fahuwa min khairin ila khairin, fahuwa min khairin, atatoka kwenye khairi, ila khairin, kuelekea kwenye khairi, fi jamii ibtilaatihi, katika majaribu yake yote atakayojaribiwa. Akijaribiwa kwenye hili katoka vyema. Nani huyo? Mu'min. Akijaribiwa katika hili katoka vyema, akipewa mtihani wa lile kafaulu. Muumini huyo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fa an Anas ibn Malik, imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ajaban lilmu'mini, ajabu iliyoje kwa Muislamu, ajabu iliyoje kwa mtu muumini, anastaajabisha muumini. La yaqdi Allahu lahu shay'a, Allah tabaraka wa taala hamkadirii mwanadamu huyu Muislamu jambo lolote, liwe la kheri liwe la shari, illa kana khairan lahu, isipokuwa kwake yeye huyu mu'min yote huwa ni kheri. Ajabu iliyoje ya jambo la muumini kwamba Allah tabaraka wa taala hamkadirii chochote kiwe kinapendeza au hakipendezi katika nafsi, isipokuwa mu'min yote kwake huwa ni kheri, kwa sababu mu'min yupo katika kumridhia Mola wake kwa kila anayomwandikia, kila aliyomkadiria. Na mu'min huyu ni yule mu'mini mkamilifu wa imani, kwa maana akisubiwa, akirogwa, akifanywa kadha. Kitabu chetu kina jina asbabi 10 za mtu kujikinga kutokamana na uchawi na vijicho. Ametanguliza haya maneno katika kumjenga Muislamu kwamba uelewe wewe kwenye maisha ya dunia, wewe umewekwa unatahiniwa. Mahasidi ni watu kama wewe. Allah anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, tumewafanya baadhi yenu kuwa ni mtihani kwa baadhi nyingine. Matajiri ni mtihani kwa maskini, na maskini ni mtihani kwa matajiri. Matajiri wanatahiniwa kwa mali walizopewa na Allah juu ya maskini. Mnawaangalia wenzenu, mnawapa, mnatoa zaka zikawafikia hawa wahitaji. Au wewe unajua tu kuchuma na kulimbikiza mali hizo. Kuna haki, kuna fungu lao hawa walitoa.
Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, kwenye mali za watajiri kuna haki kwa wale maskini wanaoomba na wasioomba. Kuna ambao wanaomba, mtu anakujia wanaomba na shida. Kuna ambaye haombi lakini anahitajia. Ni wale ambao Allah anasema yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, mtu asiyewajua akiwaona anawahisi kwamba ni matajiri, jinsi walivyokuwa na ile hali ya kujizuilia kuombaomba. Si kila mtu yuko tayari kumwaga maji ya uso wake, si kila mtu, lakini bado anahitaji huyo. Hakwambii tu, lakini muhitaji, hadha muhitaji. Je, unatoa lile fungu? Unatoa zile haki zao? Kwa hiyo tajiri ni mtihani kwa maskini, na maskini ni mtihani kwa tajiri. Maskini wanatahiniwa vipi kwa matajiri? Wanawatazamaje wenzi wao waliopewa na Allah katika vipawa vyake? Wanawahusudu kwa vile walivyopewa na Allah tabaraka wa taala, wanawakaa na kuwasema na kuwasengenya kwa sababu ya vipawa walivyopewa na Allah. Kwa hiyo hawa ni mtihani kwa hawa na hawa ni mtihani kwa hawa. Anayejua ni mtihani kwa asiyejua, na asiyejua ni mtihani kwa anayejua. Wewe ulikuwa hujui, uliuliza, ulikwenda ukasoma, ukwenda. Kwa nini? Na walikuwepo wataalamu wa dini, kwa nini? Na wewe si ulikuwa na ilmu wewe, mbona hukuitoa? Kwa nini hukukaa ukawafundisha wenzako? Allah alikufungulia, Allah alikupa maarifa, Allah alikupa ilmu, ukawa huitumii katika kuifikisha kwa wenzako. Kwa hiyo mwenye ilmu ni hujja dhidi ya asiyekuwa na ilmu, na asiyekuwa na ilmu ni hujja juu ya aliyekuwa na ilmu. Kwa hiyo sisi kwa sisi ni mtihani. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, tukajalia baadhi yenu kwa baadhi nyingine ni mtihani, nyinyi kwa nyinyi. Atasbiruna, je mtakuwa na subra? Wa kana rabbuka basira, na Mola wako anaona. Haya maneno ya Allah kwenye Qur'an. Kwa hiyo mganga ni nani? Mchawi, mwenye husda, mwenye vijicho, piga mazongo, ni mtihani kwa watu wengine. Na wewe unatahiniwa pia kupitia wale. Utayachukuliaje hayo? Utakimbilia kwa nani? Matatizo yaliyokuandama utasemaje? Mola wako amekuonea? Mola wako amekudhulumu? Au utasema alhamdulillah ala kulli hal, na utamkimbilia huyo huyo Allah aliyekukadiria hayo akuondoshee? Au utafanyaje? Yote haya ni mitihani kwenye maisha haya ya kilimwengu. Wa thabata fi sahihi Muslim, na imethibiti hadithi katika sahihi ya Muslim, min hadithi Suhaib, kutoka katika hadithi ya sahaba Suhaib ibn Sinani, mtoto wa Sinani Ar-Rumi radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ajaban li amri al-mu'min, ajabu iliyoje ya jambo la mu'min. Muumini gani huyu? Ni muumini mkamilifu wa imani au muumini mpungufu wa imani? Hapa nakusudiwa muumini mkamilifu wa imani. Ajabu iliyoje ya jambo lake muumini huyu. Inna amrahu kullahu khair, hakika mambo yake yote ni mambo ya khairi, yote yanayompata yeye mu'min kwake ni khairi tu. Walaysa dhaka li ahadin illa lilmu'min, na hilo la kwamba mambo yote ni ya khairi kwake yeye haliwi kwa yeyote ila kwa mu'min. Kwa nini? Kwa sababu mu'min mkamilifu wa imani, in asabatuhu sarra'u, akipatwa na la kumfurahisha, akipatwa na jambo la kumfurahisha, min ni'matin diniya, wanasema ulama, imma hilo la kumfurahisha yeye liwe limetokamana na neema ya kidini, min ni'matin diniya, kama vile amepata ilmu, ana ilmu, amehifadhi Qur'an, amehifadhi al-ahadith, al-amal as-salih, anatenda matendo mema, anapita kwenye manhaji ya salaf as-salih, Wema waliotangulia, anapita katika mfumo huo kuifahamu dini. Hawaachi as-sahaba watabi'un, hawaachi masahaba na matabiina, anashikilia hiyo njia hiyo, kwa sababu kheri zote ziko huko, kheri zote ziko huko, kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwafuata matabi'in, kuelewa Qur'ani kama walivyoelewa wao, kuzielewa hadith kama walivyozielewa wao. Kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Almuhim, amepatwa na la kumfurahisha, imma iwe ni neema ya kidini, kama vile ana ilmu ya dini, anajua ilmu ya mirathi, amegawa mirathi Kiislamu, ana ilmu ya tajwid au ilmu alqiraat, au kadhalika ana ilmu ya kuzijua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepewa neema ya kidini. Au neema ya kidunia, ana alafia, ana afya ya mwili wake, naam, amepewa neema ya vyakula, neema ya vinywaji, neema ya mavazi, ana viwalo, kadhalika neema ya maskan, kwa maana sehemu ya kuishi, ana nyumba yake inayomstiri mvua na jua, na kuonwa na watu, ana neema ya kipandwa, alhamdulillah, neema ya watoto, neema ya kadha. Akipatwa muumini wa kweli na lolote la kumfurahisha, anafanyaje huyu? Anajisifu akili yake kwamba sisi tumesoma bwana, wewe ulikuwa wapi kipindi wazee wetu wanauza ng'ombe watusomeshe sisi, wewe ulikuwa uko wapi kipindi baba zetu wanalima kwa bidii watusomeshe, nyinyi mlikuwa mko wapi? Babako alikuwa anafanya nini wewe? Alikuwa anakula kula tu babako, haeki. Anajisifia akili yake kwa neema alizopewa na Allah, anajisifia elimu yake. Akipatwa na neema Muislamu anakuwa hivi? Mtume anasema muumini wa kweli ni yule ambaye akipatwa na la kumfurahisha, shakara, anashukuru, anamshukuru Mola wake. Anamshukuru vipi? Anamshukuru Mola wake kwa kuyasimamia mambo ya taa, anafanya yale ya kumtii Allah, ndio kumshukuru Mola wake subhanahu wa ta'ala. Fakana khairan lahu, kule kushukuru kwake kwa yale ya kumfurahisha huwa ni kheri kwake yeye muumini huyu, nalipo thawabu nyingi kabisa. Wa in asabatuhu dharra'u, na kama atapatwa muumini huyu na lenye kumdhuru, imma limemdhuru mwili wake, limedhuru kadhalika dunia yake, limedhuru biashara yake, limedhuru makazi yake, limedhuru kadha, sabara, hapigi makelele, halalamiki kwamba mimi nina mkosi gani ya Rabbal alamina, mbona siku zote matatizo yananiandama mimi, mimi nina nuhusi, mimi nina mikosi, mashehe wako wapi waje wanisomee wanitoe nuhusi? Mungu, kwa nini mimi? Nimekukosea nini mimi Mwenyezi Mungu wangu? Hasemi maneno kama hayo ya kufuru. Akipatwa na lenye kumdhuru, kapatwa na maradhi, kapimwa, anaambiwa na wewe una maradhi kadha, una vidonda vya tumbo vikali, tumekupima hapa. Wewe bwana, tumekupima tayari una kisukari wewe. Tumekupima una viashiria vya kansa, una saratani wewe kadha. Piga makelele, anasema alhamdulillah, na anakuwa na subra na Mola wake, na anamdhania dhana njema Mola wake. Huyu ndiye mu'min. Anasema wa in asabatuhu dharra'u, na akipatwa na lenye madhara kwake, sabara, anakuwa na subira, fakana khairan lahu, kule kusubiri kwake kunakuwa na kheri kwake yeye. Huyu ni mu'mini mkamilifu wa imani. Ama mu'mini mpungufu wa imani, akipatwa na lenye kumdhuru, ndiye yule anayepiga makelele, anayepiga mayowe, anayejipiga na viambaza vya ukuta, anayegaragara chini, anaona kwamba maisha kwake ndio yashakuwa ni mtihani. Wako watu, tuliwahi kutoa mfano kwa siku moja, mtu kipindi kile cha kiongozi yule aliyefariki wa nchi, aliwatumbua baadhi ya watu, katumbuliwa huyu, katumbuliwa yule, katumbuliwa nini, cheti feki, katumbuliwa ana cheti feki, hana kazi.
Nakumbuka mzee. Haya, huyu bwana ametumbuliwa kazini cheti feki. Amerudi kwake mitaa ya Kimara huko, nyumba yake imepigwa X, iko kwenye barabara, itakuwa ivunjwe. Katumbuliwa, nyumba imepigwa X, kaanguka hapo hapo kafa. Tu kaanguka chini kafa. Maana yake nini? Sasa mimi naenda wapi? Naenda wapi tena mimi? Mimi nishakwisha. Sina kazi, nyumba imevunja. Shakwisha mimi, basi tena. Lakini muumini anafanyaje? Kwani kuambiwa wewe utumbuliwa na cheti feki mathalan na nyumba imepigwa X, ndio umekwisha ule utumwa wako kwa Mola wako, kwamba wewe sio mtumwa tena wa Mola wako, na kwamba wewe huna tena Mola anayekusimamia. Yule Mola wako anayekusimamia ameishiwa, hana tena. Ndio maana yake hiyo. Hakuna fursa nyingine. Wewe si mtu una macho, si mtu una mikono, si mtu una miguu, si mtu una maarifa, si mtu unaweza ukashika jembe ukalima, si mtu unaweza ukatengeneza kibanda chako cha tope ukaishi. Sasa umepatwa na nini? Mbona umelichukulia hivi hili jambo? Hii ni silka ya wasiokuwa na subira. Tumeelewana vizuri hapa? Huyo akiwa Muislamu kayafanya haya, anaambiwa ni muumini mpungufu wa imani. Kwa hiyo haingii kwenye kule kustaajabu Mtume, kulistaajabu jambo la muumini, kwamba ajabu iliyoje ya jambo la muumini, mambo yake yote muumini yana kheri, huyo haingii. Falmu'minu almuwaffaqu yaduru amruhu baina halaini, muumini aliyeafikishwa na Allah tabaraka wa taala huduru na huzunguka hali yake, huzunguka jambo lake baina ya mambo mawili. Inibtalahu Allahu, kama Allah atamtahini subhanahu wa ta'ala, bishiddati wal usr, kwa ugumu na uzito wa hali, kalmarad, kama vile kamtia maradhi, walfaqri, kampa ufukara maskini, sabara, mu'min anakuwa na subira, fafaza bithawabi sabirina, atafuzu kwa kupewa malipo ya wenye kusubiri. Akiwa ametahiniwa anasubiri, alhamdulillah, Allah ndiye mpangiliaji wa kila kitu. Allah amempa yule kwa hekima anazozijua yeye, Allah ameninyima mimi kwa hekima anazozijua yeye subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana vizuri hapo? Na wala hakusahau kwamba kampa yule kamsahau huyu, sio sifa yake. Allah anasema kwenye Qur'ani, wama kana rabbuka nasiya, Mola wako si msahaulifu. Wa in ibtalahu Allah subhanahu wa ta'ala birrakhai wal yusri, na kama Allah atamtahini mu'min kwa kumpa maisha yaliyokuwa mazuri na wepesi wa hali, kasihati, kama vile kampa afya, kampa siha, wal afia, na afya, wal ghina, kampa utajiri, kamfungulia sehemu za mali. Muumini huyu shakara, anashukuru, namshukuru Mola wake subhanahu wa ta'ala. Katika maana za kushukuru juu ya neema alizopewa, katika maana zake wanazozitaja ahlul ilmi, kwanza anaziegemeza zile neema kwa Allah. Hii mali, hii mali, hii ni mali ya Allah. Muislamu anasema hivi. Haya, hizi mali hizi si kwa ujanja wetu bwana, hii ni mali ya Allah. Ameziegemeza neema kwa Mola wake, huyu kashukuru. La pili, kuzitumia zile neema alizopewa na Mola wake katika yale yanayomridhi Mola wake. Anazitumia neema zake katika milango ya kheri. Bali yule aliyepewa neema akazitumia kwenye milango ya kheri anatakiwa ahusudiwe. Kuhusudiwa kwa maana ya mtu atamani awe kama huyo, sio ile husda ya kuchukia au ile husda ya kutamani fulani aondokewe na kitu fulani, sio hiyo. Kweli Mtume kataja katika hadithi alayhi salatu wassalam, la hasada illa fithnataini, hakuna hasadi iliyoruhusiwa ila katika vitu viwili. Maana yake hasadi hapa kule kutamani upewe mithili ya alichopewa fulani, pasina kutamani kimuondokee wala pasina kuchukia neema iliyopewa. Kwa maana mimi natamani ningekuwa kama fulani, Wawili tu ndio wameruhusiwa watamaniwe kwa walivyokuwa nayo. Wa kwanza ni aliyepewa mali, akapewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaitumia ile mali katika milango anayopenda Allah. Ukimwona mtu kapewa mali na Allah alafu anatumia mali yake katika khairat, mara ameenda jenga msikiti, mara amejenga madrasa, mara amesimamia labda kituo vya mayatima, mara akawanunulia walimu labda pikipiki wasisumbuke kwenda madaris, mara amenunua kadha. Huyu ni wa kwanza ambaye yafaa sisi kutamani alichopewa katika watu wawili. Wa pili ni yule aliyepewa ilmu, akawa anaitumia ilmu yake kwa watu, kuwafundisha, kuwaelimisha, kuwaelekeza, kufutu masaili yao. Huyo watu watamani wawe kama yeye. Watu wawili tu basi, sio kila aliyepewa mali, aliyepewa mali akawa anaitumia kwenye kheri. Kwa hiyo kuitumia mali katika kheri ni katika mambo ya kumshukuru nani? Ni katika aina za kumshukuru Allah tabaraka wa taala. La tatu na la mwisho katika kushukuru neema ni kumsifia Allah tabaraka wa taala, kumtaja mneemeshaji ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akipewa huyu mazuri anashukuru, fafaza bithawabi shakirina, akafuzu kwa kupata thawabu za wenye shukurani. Fahuwa yataqallabu fi hayatihi, mu'mini huyu atakuwa anageuka geuka katika maisha yake, baina hadhaini almaqamaini alazhimaini, baina ya nafasi mbili hizi kuu, maqami sabri ala albalai, nafasi ya kuwa na subira wakati wa mitihani, wa maqami ashukri ala an-na'amai, na nafasi ya kushukuru juu ya neema. Walihadha jamaa Allahu ta'ala bainahuma, na kwa ajili ya mawili haya, kushukuru juu ya neema na kuwa na subira juu ya mitihani. Anasema walihadha, na kwa ajili ya hili, jamaa Allahu ta'ala bainahuma, Allah ameyakusanya mawili haya fi arba'ati mawadhi'a min alquran alkarim, sehemu nne. Amezikusanya hali mbili hizi ndani ya sehemu nne kwenye Qur'an. Miongoni mwa hizo ni suratu Ibrahim aya ya 5, suratu Luqman aya 31, suratu Saba aya 19 na suratu Shura aya 33. Allah anasema inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Kaweka mambo mawili haya kwa nafasi yake. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin, kuna aya za waziwazi, likulli sabarin, kwa kila aliyekuwa ni mwingi wa subira juu ya matatizo yaliyomkumba, shakurin, mwingi wa shukurani juu ya neema alizozipata. Kataja wasifu mbili, sabari, shakur. Sabari mwingi wa subra, shakur mwingi wa kushukuru. Sabari mwingi wa subira kwenye nini? Mwingi wa subira katika kumtii Mola wake, mwingi wa subira katika kujizuilia na maasi ya kumwasi Mola wake, mwingi wa subira katika kadari zilizompata zenye uchungu. Sabari huyo. Shakur, mwingi wa shukurani juu ya neema za Allah za kidini na za kidunia. Kwa umuhimu wa nafasi mbili hizi, subra na shukurani. Mwanadamu kwenye dunia hii yuko kwenye mazingira haya, lazima asibiwe, lazima kuna neema amepewa. Haya mawili, hakuna ambaye ametoka kwenye haya. Ukisema mimi sina bwana, sina neema, utaambiwa wewe una macho kweli, una maji pesa na maji mali, lakini una macho, mwenzako yule pale anapapasa viwambaza. Wewe una neema, huna neema wewe? Dhahiri. Tayib, tutakuja kuendelea inshallah kesho biidhnillahi alkarim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tumekifungua kitabu hiki cha 10 asbabi lilwiqayati min as-sihr wal ain, walhamdulillah. Tusallim.